السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهذه فرصة أخرى منها الله علينا أن نلتقي في هذا الشهر المبارك، يعلم بعضنا بعضا ويذكر بعضنا بعضا وينبه بعضنا بعضا. Ni fursa nyingine ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tukutane tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika darsa ambazo tuko nazo, na leo itakuwa ni kikao cha tatu kizungumzia ufalme wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ambapo tumefika sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha wa u'titu al-kanzaini al-ahmara wal-abyada. Nasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna ummati, na hakika umma wangu, sayablughu mulkuha, utafikia ufalme wake. Kwa hiyo yawezekana mtu akiuliza katika darsa kwa nini tumechagua unwani ya mulku ummati Muhammad, tayari kwenye hadith lafdhi iko wazi. Mtume anasema wa inna ummati, na hakika umma wangu, sayablughu mulkuha, utafika ufalme wake, ma zuwiya li minha, kila sehemu ambako nimekusanyiwa na nikaweza kuonyeshwa. Na kama tulivyotaja katika hadith darsa ambayo imetangulia kwamba faraaitu mashariqaha wa magharibaha, inamaanisha pande zote katika dunia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliziona. Kisha akasema na ufalme wa umma wangu utafika kila sehemu ambako nimekusanyiwa na nikaweza kuonyeshwa. Tukizungumza kuhusiana na namna ya safari ya ufalme wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulipoanza, tunaanza tu pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza da'wa katika mji wa Makka akiwa na umri wa miaka 40. Akakaa Makka umri wa miaka 13, kisha akaenda Madina akakaa umri wa miaka 10. Hiyo ndiyo safari ya dhahir iliyo wazi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza kazi ya da'wa na masaha au upana wa eneo la ufalme wake linaanza kuzidi na kuongezeka kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya da'wa na kila anavyotuma masahaba kwenda sehemu katika kufikisha da'wa mpaka Uislamu ukafika hapa kwetu tulipo. Kwa umri wa miaka 23 ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefanya da'wa, maulama wamefanya tahdid ya ni sehemu gani ambako panahesabiwa kwamba palikuwa chini ya uongozi na utawala na hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakahesabu miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa chini ya mamlakati Nabii sallallahu alayhi wasallam wa hukmi Nabii sallallahu alayhi wasallam ni takriban nchi saba. Hizo nchi saba ambazo sasa hivi tunazitaja, na pia wakati huo hizo nchi zilikuwa Kwa majina ambayo yawezekana yakatofautiana, lakini baadhi ya nchi bado ziko katika majina yake. Hizo ni maeneo ambazo da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefika, na sio tu kufika, bali hizo ni nchi ambazo khada'at, zimekuwa chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay hukumu alislam. Tukihesabu Hijaz ambayo ni umuma, ambayo ni Makka na Madina, ya Hijaz imekuwa chini ya utawala wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwa anahukumu Makka na Madina katika uhai wake. Kisha kuna nchi kama Yaman imekuwa chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani. Kiwemo Bahrain imekuwa chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaondoka duniani, ikiwemo Kuwait al-Haliya ikiwa chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo Qatar na Oman na pia Al-Imarat Al-Arabia Al-Muttahida au UAE au United Arab Emirates. Zilikuwa hizo ni juzur, na hizo juzur zote zilikuwa chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo vinataja vitabu vya tarikh. Kwa hiyo tukizungumzia mulk ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri tuweze kujua hali kama hiyo, ndipo tuweze kuona namna mamlaka na uongozi huo na utawala na hukumu ilivyokuwa inaongezeka, ilivyokuwa inazidi kupanuka na kuongezeka. Na hapo ni tuko na umri wa miaka 23. Baada ya umri huo kunaongezeka umri wa miaka 30, na hiyo miaka 30 tumeitaja katika ad-dars al-awwal, katika liqa al-awwal, wakati tulipokutana mara ya kwanza hapa tumetaja umri wa uongozi wa makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-khulafau ar-rashidun. Tukataja kwamba Abu Bakar Siddiq ameongoza umri wa miaka 2, kisha Umar bin Khattab akaongoza umri wa miaka 10, kisha Uthmani akaongoza umri wa miaka 12, kisha Ali akaongoza umri wa miaka 6. Na tukataja hadith au al-athar kutoka kwa at-tabi'in ambao wamefahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-khilafatu au khilafatu ummati au al-khilafatu 30 sana, ukhalifa ambao uko katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umri wa miaka 30. Thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anampatia ufalme amtakaye katika waja wake. Tukagawanya miaka hiyo kama ambavyo maulama washataja kabla hapo kwamba umri wa miaka 30 unapatikana katika khilafa ya al-khulafa ar-rashidin, ambayo Abubakar miaka 2 ikiunganisha na miaka 10 ambayo ni ya Umar inakuwa ni miaka 12. Ukiweka umri wa miaka 12 ambao ni ya Uthman ibn Affan inakuwa ni miaka 24. Ukiweka miaka 6 ambayo ni ya Ali ibn Abi Talib tayari inakamilika miaka 30. Na tukitazama yani maeneo ambayo yanaweza kuhesabiwa katika zama za hao al-Khulafa ar-Rashidin na tukiunganisha na miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kutaja nchi nyingi sana. Tunatoka Hijaz, tunapanda, tunaingia Iraq kupitia Najd. Iraq inaingia ndani, inaingia Sham. Kwa hiyo katika miji ambayo inatajwa, miji kama Basra, miji kama Kufa, miji kama Urdun, miji kama Damashqi, miji kama Palestine, miji kama Qubrus au Cyprus, miji kama Lubnan, Misri. Hiyo ni miji ambayo imeweza kufahamu da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshaondoka na katika zama za al-Khulafa ar-Rashidin. Kwa hiyo ni miji ambayo imekuwa ikihukumiwa chini ya bendera ya la ilaha illa Allah, chini ya bendera ya la ilaha illa Allah. Pia baada ya hapo, yani biikhtisar tu, kuna umri wa miaka 91 ambayo ni ya Bani Umayya. Bani Umayya ambao wamehukumu kuanzia mwaka wa 41 Hijiria mpaka mwaka wa 132 Hijiria. Umri huo pia da'wa imekuwa bado ikienea kuanzia zama za Muawiya bin Abi Sufyan, da'wa imekuwa ikienea, Uislamu ukaenda mpaka katika janib ambazo ni asharqi kama Iran, Alhindi, Asin, Asia Alwusta, maeneo ya Irani, maeneo ya India. Uislamu umeingia mpaka China. Uislamu umeenda mpaka maeneo ya magharibi ya Afrika, shimali Afrika. Uislamu ukapanda ukaenda mpaka Andalus, ukaenda mpaka Spain, kukaingia baadhi ya nchi mfano kama Hispania na Portugal au Portugal na pia Janub Faransa. Hii ni katika zama za Bani Umayya. Tukisema hivyo inamaanisha Uislamu tayari umeshaingia Afrika. Uislamu umeshaingia Afrika kwa sababu Uislamu kuingia katika nchi za Afrika ilikuwa ni njia ambayo ni nyepesi, tofauti na kuingia katika nchi ambazo ni za Maghrib, nchi ambazo ni za Maghrib. Na pia waweza ukaeleza mpaka katika Bani al-Abbasi, ukaeleza mpaka katika zama za ahadu al-Mamalik. Baada ya hapo ukaingia mpaka katika ahadi al-Uthmaniya, ahadi al-Dawla al-Uthmaniya. Hizo zote ni katika zama ambazo Uislamu umekuwa ukienea katika sehemu za dunia. Na si hauwezi ukaeleza ya nukta tilwa ukhra katika muda huu na ikawa muda unatosha, lakini tunaweza kwenda katika sehemu ambako ni muhimu sana kulingana na hadith, sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa u'titu alkanzaini, na nikapewa alkanzaini, hazina mbili, utajiri wa aina mbili. Na alkanz inamaanisha khazina, inamaanisha mali, inamaanisha utajiri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa, yani akikusudia umma wake bidhati. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wa u'titu alkanzain, na nimepewa kanzi mbili, hapa kuna faida mbili ambazo tutazitaja. Faida ya kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumia kitendo ambacho kinaitwa ni siyagh ambayo ni mabni lilmajhul au ni fi'lu ambayo ni mughayyar as-sigha. Akasema na nimepewa kanzi mbili. Maulama wakaeleza kwamba huo ni uslubu ambao unapatikana hata katika Qur'an, kwa sababu hakuna ambaye amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo kanzi mbili isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kukijenga kitendo katika kumficha mtendaji ni endapo mtendaji akiwa anafahamika. Endapo mtendaji akiwa anafahamika, unaweza ukamuondoa usimtaje. Ukamuondoa na usimtaje, kwa sababu watu wanakuwa wanajua ni nani, au mukhatabina wanakuwa wanafahamu ni nani anayekusudiwa na si mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama ambavyo pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa khuliqal insanu dhaifa, wa khuliqal insanu dhaifa, kwa sababu alladhi khalaqa al-insana ma'lum, ambaye amemuumba mwanadamu anafahamika, si mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema si mwingine, innal insana khuliqa halua. Kwa hiyo ambaye amemuumba mwanadamu hapo kwenye ayati anakuwa hajatajwa dhahir, lakini anakuwa anafahamika ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na Mtume akisema wa utitu alkanzaini, inafahamika ambaye amempa hizo kanzi mbili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia kitendo ambacho kinathibitisha kwamba hilo jambo tayari limeshatumia, ikisema wa utitu alkanzaini, na nimepewa kanzi mbili. Kwa ufahamu wa haraka inawezekana ukaona tayari Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa shamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maulama wakasema makusudio ni kwamba ni ikhbar ya mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Ni ikhbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye kwamba atapewa hizo kanzi mbili. Na makusudio ya hizo kanzi mbili ni zipi? Kasema almuradu bil kanzain, makusudio ya kanzi mbili ni kanz Kisra Malik Faris wa kanz Kaisar Maliki Rum, ni hazina na utajiri na ufalme na mali za Kisra ambaye ni mfalme wa Faris, na mali na utajiri na ufalme ambao ni wa Kaisar ambaye ni Maliki Rum, mfalme wa Roma. Akasema وتتفق شروح أهل العلم على أن المراد بالكنزين هما كنز كسرى ملك فارس، وقد اشتهر في كنزه استعمال الفضة، na ilikuwa ni mashhur katika ufalme wao na mali zao na pesa ambazo walikuwa wakitumia katika kuuza na kununua, walikuwa mara nyingi wakitumia fidda, walikuwa wakitumia silver, na ndio maana fanusibat ilaihi lilghalib neno al-abyad, akasema wa utitu al-kanzain al-ahmar wal-abyad. Kwa hiyo ikitajwa al-abyad inakusudia fedha au silver, ambayo ni matumizi ya mali ambazo zilikuwa zikitumika sana katika ufalme wa Faris. Wa kanz Kaisar, na hazina au tajiri wa mfalme ambao ni wa Roma ambaye ni Kaisar, na imekuwa ni mashuhuri katika utajiri wao kwamba walikuwa wakitumia dhahab au fid au wakitumia dhahab ambao ni goldi. Fanusiba ilaihi lilghalib, na ikanasibishwa kwake lilghalib, ikatamka neno al-ahmar, nimepewa hazina mbili, hazina nyekundu na hazina ambayo ni nyeupe. Ikikusudiwa hazina ambayo ni nyeupe ni utajiri na ufalme wa mfalme wa Faris ambayo ilikuwa ni fedha. Kisha kukatajwa al-kanz al-ahmar ambao ni utajiri mwekundu ambao unakusudia ni ufalme na utajiri wa Maliki Rum, mfalme wa Roma ambao ni Kaisar. Na kwa nini kumetajwa ufalme huo ambao ni aina mbili? La shaka ya kwamba vitabu vya tarikhi vinataja na Qur'ani pia inathibitisha hivyo kwamba huu ndio ufalme wa aina mbili ambao ulikuwa ni ufalme mkubwa, na sio tu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatumwa au anapewa unabii, bali hata kabla yake. Bali vitabu vya tarikhi vimesema ufalme huu wa Faris wa Rum umekuwepo hata kabla miladi Isa, hata kabla ya kuja kwa Isa ibn Maryam alayhi wa ala ummihi salam. Ufalme huo umekuwepo na ni ufalme ambao ulikuwa baina yake kuna migongano, kuna vita ambayo inajiri baina yake, na vita hivyo vimekuwa vikiendelea mpaka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume. Na kwa sababu Waarabu na masahaba bidhat, watu ambao walikuwa katika miji ya Makka na Madina, walikuwa wakifahamu hii history, hii tarikh ambayo inahusiana na ufalme wa Kisra na Kaisar, kwa sababu ya misafara ya biashara ambayo walikuwa baina yake, na pia kwa sababu ya ile nufudh, kwa sababu ya ile athari na nguvu za utawala huo, kuna muda zilikuwa zinakuja mpaka katika miji ya Waarabu. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu ni kipi kinachoendelea baina ya ufalme wa Kisra na Kaisar. Kisha yani kinachoonyesha maneno kama hayo ni katika Qur'ani, ukisoma katika surati Rum, Alif Lam Mim ghulibati Rum, maulama wakaeleza kuhusiana na hizo aya ya kwamba wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya da'wa, kulitokea vita ambayo imetokea baina ya ufalme wa Faris na ufalme ambao ni wa Roma. Na maswahaba wakati wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa na katika iman, walifahamu ya kwamba ufalme ambao ni wa Roma, ni ufalme ambao una sehemu ya kuamini vitabu ambavyo vimeteremshwa kutoka mbinguni. Wana sehemu ya kuamini Taurat na wana sehemu ya kuamini Injili. Kwa hiyo masahaba walifahamu kwamba ufalme ambao ni wa Roma ni ufalme ambao ni aqrab ila alislam, aqrab ila almuslimin. Kwa hiyo wakawa wanatamani kukitokea vita baina ya ufalme ambao ni wa Faris na ufalme ambao ni wa Roma, Ufalme ambao ni wa Roma uwe ndio unashinda, na ukishinda ufalme ambao ni wa Roma inakuwa ni karibu izza iwe ni ya Waislamu. Na wakati huo wa washirikina ambao ni wa Makka na washirikina wengine, ilikuwa kukitokea vita baina ya ufalme huo, ufalme wa Faris na Rome, wanatamani washirikina au ufalme ambao ni wa Faris ushinde, kwa sababu wa Faris ni ubadu nar, umajusiyin, watu ambao wanaabudu moto. Kwa hiyo wanatamani kukitokea mizozo baina ya hizi pande mbili, ufalme ambao ni wa Faris ushinde, ili furaha iwe ni yao ambao ni washirikina. Na kukatokea mawaqif na mawaqi nyingi ambazo zimejiri baina ya Waislam na baina ya washirikina katika mji wa Makka kwa sababu kama hizo. Kwa hiyo kwa munasaba inafaa tufahamu ya kuna kitu kinaitwa al-alaqa, alaqat almuslimina bidawlatain, alaqat almuslimina bidawlatain, uhusiano wa Waislam na hizi daula mbili ambao ni daulat Faris wa daulat Rum. Uhusiano huu una aina mbili, kuna al-alaqa al-imaniya na kuna al-alaqa al-iqlimiyya. Kuna uhusiano ambao unahusu iman, uhusiano ambao unahusu iman, na kuna uhusiano ambao unahusu maeneo ya utawala na uongozi. Katika upande ambao ni wa iman, ni kama ambavyo nimetaja mwanzo ya kwamba Waislamu walikuwa wanatamani wajenge uhusiano na watu wa Rum, kwa sababu watu wa Rum ni ahlul kitab, ni watu ambao wana sehemu katika kuamini vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha, ambayo ni at-Taurati wal Injil. Na washirikina wakawa wana sehemu ya uhusiano na ma'al Faris, pamoja na watu ambao ni wa Faris, watu wa Persia, kwa sababu wana sehemu ya uhusiano wa imani ambao ni ushirikina, sababu hao ni ubadi nar na hawa ni ubadi al-asnam. Kwa hiyo wote yaabuduna min dunillah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Huu ni uhusiano ambao ni wa kiimani. Kisha kulikuwa na uhusiano ambao ni wa utawala, maeneo ambao ni ya uongozi. Na haya maeneo ambayo ni ya uongozi, ukisoma katika kutubu tarikh yameeleza, taeleza tu kwa mukhtasar ya kwamba ufalme ambao ni wa Faris, ufalme ambao ni wa Faris ambao ulijulikana kama Asasaniya, ulikuwa una nguvu za uongozi ambazo zilikuwa zinaingia katika miji ya Iraq, miji ya Iraq. Na katika miji ya Iraq kulikuwa na baadhi ya makabila ya Kiarabu. Mfano, kuna kabila linajulikana kama Almanadhira, ambao wanaegemezwa kwa mtu anaitwa Almundhir na mwanaye ambaye ni An-Nu'man ibn al-Mundhir. Haulai Arab, hawa ni watu ambao ni Waarabu katika usul asili zao. Kwa hiyo ufalme wa Faris wakati walipokuwa wanaongeza nguvu katika utawala wao na wanamiliki baadhi ya miji, waliingia mpaka katika miji ya Iraq wakasimamisha dola ambayo ilijulikana kama Imaratul Hira, ambayo ilikuwa ikitawaliwa na nguvu ya juu ya ziada na ufalme ambao ni wa Faris. Kwa hiyo ufalme wa Faris wakitawala baadhi ya Waarabu ambao walikuwa wanaongoza sehemu ya Hira ambao ni Manadhira, kwa kupitia msaada na nguvu kutoka katika ufalme ambao ni wa Faris. Kisha upande mwingine tukawa tuna upande ambao ni wa Albizintiya, Arromania Albizintiya, ambao walikuwa wakitawala sehemu kama maeneo ya Sham, ambao walikuwa kwa chini ya nguvu za ufalme ambao ni wa Roma, ufalme ambao ni wa Roma wakija mpaka Sham. Na hawa walikuwa na nguvu zao wakijulikana kama ni Alghasasina, wakiitwa Alghasasina. Kwa hiyo Alghasasina ni Waarabu ambao wako chini ya nguvu ambazo ni za Roma wakiwa katika maeneo ambayo ni ya Sham. Na hii ni alaka ambayo ni alaka al-iqlimiyya. Na tusisahau bil ishara, kwa sababu katika tarikhi ya Kiislamu kuna vitu ambavyo viko wazi ya kwamba wakati Uislamu ulipoingia Makka na ukaanza kazi ambayo ni ya da'wa, Tayari maeneo ya miji kama miji ya Afrika kulikuwa na nguvu za utawala ambao mina Sham, ukitoka Sham ukiingia Misra, ukitoka Misri ukiingia mpaka Habasha, na ulikuwa ni nguvu za kutoka katika miji ambayo ni ya Arum, miji ambayo ni Arum. Na ndio maana kulikuwa na watu ambao ni Manasara. Mfalme wa Habasha kana Nasrania, alikuwa ni Mnasara, kana Nasrania, na alikuwa akiamini kitabu bidhati ambayo ni Injili. Na ndio maana masahaba wakati walipoingia Habasha wakihitaji waweze kupata hifdhi, waweze kupata hifadhi kutoka kwa mfalme ambaye ni wa Habasha, malikun alladhi kana la yudhlamu indahu ahad, mfalme ambaye hakukuwa na mtu ambaye anadhulumiwa akifika kwake. Masahaba walihitaji waweze kudhihirisha msimamo wao wa dini kwa kusoma baadhi ya suwar katika Qur'an zinazoonyesha kwamba hazina uadui na kile ambacho amekuja nacho Isa ibn Maryam, bali wanamuamini Isa alayhi salam na mama yake, na wanaamini dini ambayo alikuja nayo ambayo ni dini ya Kiislamu. Wakamsomea Surat Taha, Surat Maryam kama vitabu vya tarikh namna vinavyoeleza, mpaka akasema mfalme ambaye ni wa Habasha, inna hadha walladhi jaa bihi Isa la yakhruj min mishkatin wahida, hakika haya ambayo mmeyasoma na ambayo amekuja nayo Isa yanatoka katika mwangaza mmoja, yanatoka katika nur moja. Akatumia neno mishkat, na neno mishkati liko na maana ambayo ni pana, naweza mkaifahamu kupitia katika maelezo mengine. Hii nukta ambayo tumependa kuigusia. Nukta nyingine ambayo pia tumependa kuigusia inahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa inni sa'altu Allaha alla yuhlika ummati bisanatin bi'amma au bisanatin amma, kulingana na utaratibu wa hadith. Wa inni sa'altu Allaha alla yuhlika ummati bisanatin amma. Nukta hii inahusiana na nukta ambayo imetangulia kwamba ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeahidiwa ya kwamba utapewa ufalme wa Kisra na Kaisar. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema na yakatimia, yakahakikishwa kwamba yametimia. Waislamu wakaweza kupata nguvu na kuweza kufanya jihad na wakaweza kufungua miji ya Kisra na Kaisar na Uislamu ukaweza kuingia katika miji hiyo. Na baada ya kwamba wamepata nguvu hiyo ambayo ni ya uongozi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inni sa'altu Allah, na hakika mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alla yuhlika ummati bisanatin bi'amma au bisanatin amma, na hakika mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiuangamize umma wangu kwa adhabu ambayo ni moja, kwa adhabu ambayo ni yenye kuenea umma mzima. Hii ni zawadi ya ziada, ni fadilatun zaidatun li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sairi lumam, ni fadla, ni ubora wa ziada katika ummati Muhammad ambao unazidi katika umma ambao wametangulia, kwa sababu umma ambao umetangulia Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya Qur'an kwamba amewaangamiza kwa adhabu ambayo ni moja yenye kuenea. Na tukisema adhabu moja ambayo yenye kuenea, yawezekana ikawa ni maradhi afwan, yawezekana ikawa ni moto, yawezekana ikawa ni ukame, ikawa ni njaa, jadb, qaht, ikawa ni ukame, ikawa ni njaa na watu wakashikwa na njaa hiyo na ikaweza kuangamiza. Inawezekana ikawa ni kama ambavyo takuja kueleza hapa, ni maji, ikanyesha mvua, mvua ikaweza kuangamiza wote, na mengineyo ambayo takuja kuyataja ambayo yametokea katika umma ambao umetangulia. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na mataifa ambayo yametangulia, wa annahu ahlaka adan alula wa thamuda fama abqa Wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum adlam wa atgha walmu'tafikat ahwa, walmu'tafikat ahwa. Katika surati Najmi aya ya 50 mpaka 53 Allah anasema wa annahu ahlaka adanil ula, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameangamiza qaumu Ad, qaum Ad amewaangamiza. Kisha akasema wa thamuda fama abqa, na pia qaum watu ambao ni Thamud, qaum ambao ni Thamud, fama abqa, na hakubakisha chochote miongoni mwao. Kisha Allah akasema wa qauma nuhin min qabl, na kabla ya hapo kuna qaumu Nuh ambao amewaangamiza. Innahum kanu hum adlam wa atgha, hao walikuwa ni umma ambao ni adlam, ni watenda dhulma ya hali ya juu, atgha, na ni watenda maovu ambayo ni ya hali ya juu. Walmu'tafikat ahwa, na kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja almu'tafika, na maulama wakasema almuradu bilmu'tafika ni qaumu Lut, ni qaum Lut alayhi salam ambao waliitwa almu'tafikat ahwa. Na pia aya nyingine katika surati Al-Ankabut aya ya 40 Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja miongoni mwa hao umma ambao wametangulia, akhadhna bidhanbihi, tumewachukua na kuwaadhibu kupitia madhambi ambayo wameyatenda. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako ambao arsalna alayhi hasiba, ambao tumewatumia upepo, tumewatumia upepo. Wa minhum man akhadhathu as-sayhatu, na kuna wengine ambao wameangamizwa kwa kupitia as-sayha, ambao ni ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na miongoni mwao kuna ambao tumewadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao kuna ambao tumewazamisha katika maji. Aghraqna ay tumewaua kupitia maji. Wama kana Allahu liyadhlimahum, Allah akasema wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuyafanya hayo yote kwa sababu labda amewadhulumu, la, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walikuwa ndiye ambao wanadhulumu nafsi zao. Allah akasema ndani ya Qur'ani, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa adhabnaha adhaban nukra. Na ni wengi miongoni mwa miji, ni miji mingi ambayo imetangulia, ambao atat an amri rabbiha wa rusulihi, ambao wamefanya dhulma na kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake. Fahasabnaha hisaban shadida, tukawa hisabu hisabu ambayo ni kali, inaumiza. Waadhabnaha adhaban nukra, na tukawaadhibu adhabu ambayo ni yenye kusikitisha, ni yenye kuumiza. Katika surati Talaq aya ya 8. Na sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema fakayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya dhalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Al-Hajj aya ya 44 45 kwamba ni miji mingi. Ka'ayyi min qarya ina maana kathir minha, ni miji mingi ambayo ahlaknaha, ambayo tumeangamiza. Wa hiya dhalimatun, na miji hiyo imeadhibiwa kwa sababu ya dhulma ambayo miji ilikuwa ikitenda. Fahiya khawiyatun ala urushiha, ukienda katika miji yao unakuta vijiji vimebaki, miti imebaki, nyumba zimebaki, alama ya kwamba hapa kuna watu wameishi imebaki. Utaenda utakuta kuna athari ya nyumba, utakuta kuna athari mpaka ya visima, visima ambavyo vilikuwa vimejaa maji, lakini ukienda mpaka sasa hivi, ima yawezekana ukakuta kuna visima maji yapo, au kuna visima vimekauka na maji hayapo tena, lakini athari za visima bado unavikuta. Wa qasri mashid, na nyumba ambazo walikuwa wamezijenga, utaona namna zilivyokuwa ni nyumba ambazo ni mathubuti, nyumba ambazo zimejengwa kwa gharama, nyumba ambazo zimejengwa kwa nguvu, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaishi ndani ya nyumba hizo. Kuna mtu yoyote ambaye anaishi ndani ya nyumba hizo. Umma umeangamizwa.
Sasa haya yote ambayo tumeyataja ni mfano. Tukitaja mfano wa Qarun, namna Allah subhanahu wa ta'ala amemwangamiza. Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tumemdidimiza yeye, tumemwangamiza yeye kwa kumzamisha ndani ya ardhi pamoja na nyumba yake. Kisha mfano wa Firaun, mfano wa qaumu Nuh. Firaun inafahamika kwamba yeye na jeshi lake lote limezamishwa ndani ya bahari na likafa. Firaun akiwa miongoni mwa hilo jeshi, akiwa analiongoza. Allah subhanahu wa ta'ala akasema faghashiyahum ma ghashiyahum, kafunika Firaun na jeshi lake, wakafunikwa na maji, wakafunikwa na bahari na wakafa. Kwa hiyo ni sehemu miongoni mwa adhabu za umma ambao umetangulia. Na ukiangalia qaumu Nuh alayhi salam, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoangamiza kwa kuamrisha mvua ikanyesha na ardhi ikawa inatoa maji yake ambayo yako chini, wote wakaangamizwa isipokuwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Nuh awabebe ndani ya jahazi lake. Hao peke yao ndio ambao walibaki na kunusurika. Kwa hiyo kukaanza kizazi kipya baada ya kaumu Nuh kuangamizwa, hasa wale ambao walikuwa ni kufari miongoni mwao. Na pia kaumu Thamud, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an namna walivyoangamizwa. Fa amma Thamud fa uhliku bitaghiya wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Hao pia Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza ambao ni qaum Thamud. Na qaum au Thamud ni watu ambao walikuwa wametumiwa kwao Nabii Salih alayhi salam. Ametumwa Nabii Salih alayhi salam kwa Thamud, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani wa kwamba wamehitaji waletewe uthibitisho kama Salih ni nabii wa Allah kikweli. Wamedai kwamba kama wewe ni mtume wa Allah kikweli, sisi tunataka utuonyeshe alama kwamba wewe ni mtume wa Allah kikweli. Allah subhanahu wa ta'ala akawatolea ngamia minasakhara, kutoka katika jabali, katoka ngamia, na ngamia wakamuona, ngamia mzuri, ngamia wa kike, ngamia ambaye amenona, ngamia ambaye pamoja na kwamba amekuja kwao ni mtihani, lakini bado ni ngamia ambaye bado kwao wana manufaa, kwa sababu ni ngamia ambaye anatoa maziwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ibtalahum, akawapa mtihani ambao ni kwa mtazamo unaweza ukaona ni mdogo, lakini binadamu wakashindwa mtihani huo, ya kwamba ngamia huyu ana muda wake maalum ambao anakunywa maji, na huyu ngamia wakati akinywa maji, zile siku za ngamia kunywa maji, hairuhusiwi mtu yoyote aguse maji hayo, maji ambayo yanapatikana katika mji wao, hairuhusiwi mtu yoyote aguse maji hayo. Hiyo ni siku ya ngamia. Mtihani tu kawaida, ambao labda wangesema ngoja tukusanye maji tuwe tunajaza vyombo vyetu, unaona, hii siku ngamia akinywa maji na sisi tuwe na maji ndani ya nyumba, lakini bado mtihani ukawashinda. Maziwa wanakunywa kutoka katika ngamia huyo, lakini mtihani ukahusu maji peke yake, wakashindwa. Kadhaba thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Kwa hiyo wakaangamizwa kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuweza kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali mtihani ambao wametaka mtihani umejibiwa na muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala ukadhihirika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Hao ni watu wa Salih alayhi salam. Kisha watu wa Ad ambao Mtume wao alikuwa ni Hud, mtume wao alikuwa ni Hud, naye wakapata mtihani wa kutoamini, na wao wakadai kwamba kama wewe ni mtume wa kikweli, faanzil alaina hijarata minas samaa na wengineo. Hii ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani kwamba binadamu, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupa akili, lakini usipofuata maamrisho yake unaweza ukawa na msimamo ambao hata mtu mwenye akili timamu hawezi kudai mtihani huo. Taib, hawezi kudai mtihani huo, kwa sababu iweje nyinyi badala ya kwamba amekuja mtu anawalingania katika haki, na akiwalingania katika haki mnataka uthibitisho kwamba yeye ni mkweli. Kwa nini msidai vitu vizuri, eh? Msidai zawadi, badala ya kuitisha kwamba baada ya kunyesha mvua ya mawe mseme twataka inyeshe mvua ya maziwa. Bilmithali, kunyeshe mvua ya nini? Ya maziwa. Badala ya kunyesha mvua inakuja na mawe, mvua inyeshe na ije na apple, kuja matunda yanaanguka katika ardhi, iwe ni sababu ya kuamini. Lakini wao wanaitisha adhabu, wanaitisha adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe ni mtume wa kikweli, basi mwambie huyo Mola wako alete adhabu. Sasa kama ni adhabu ikija na ikawaangamiza, alafu mtaamini lini kujua kwamba mimi ni mtume wa kikweli? Wakati adhabu inashuka ndo na nyinyi mnaamini? Haisaidii. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo tumependa kuitaja inayoonyesha kwamba ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam maa ma yaqa'u fiha min almaasi wadhunub wartikabi alfawahish, pamoja na kwamba ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna madhambi, kuna maovu ambayo yanatendeka, na kila sampuli ya maovu yanatendeka, bali ma min dhanbin wa maasiyatin urtukibat fil umami almadiya, hakuna maasiya au madhambi ambayo yametendwa katika umma ambao umetangulia isipokuwa madhambi kama hayo yanatendwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kuwachukulia ummati Muhammad kwa maasi ambao wanatenda, kusingebaki yeyote katika mgongo wa ardhi. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala alla yuhlika hadhihi al-ummata bisanatin amma, umma huu usiangamizwe kwa adhabu ambayo ni ya kuangamiza wote kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala anatutolea mifano ya kuonyesha kwamba uwezo huo anao. Uwezo huo anao kivipi? Ndio mnaona hizi tufan, mnaona zalazil, mnaona kuna tufan, utaona kuna earthquake zinazotokea. Mnaona kuna sehemu ya tufan, utasikia kuna sehemu kumetokea kama ni mvua imenyesha, maji yamejaa, watu wamekufa kwa kupitia maji, kimbunga. Lakini zinatokea katika maeneo maalum, na hayo maeneo ambayo kunatokea sehemu kama hizo, bado kuna Waislamu ambao pia na wao wanaangamia katika mazingira kama hayo, lakini inakuwa sio ama kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali kuna baadhi ya sehemu hata habari huenda hawapati habari kama hizo, kama kuna wenzao ambao wamefanya nini, ambao wameangamizwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwamba uwezo huo anao. Mfano hii earthquake ambayo imetokea juzi hivi, miezi takriban kama sijakosea ni miwili imepita, miezi miwili ambayo imepita, hiyo earthquake ambayo imetokea maeneo ya Turki kaja mpaka katika maeneo ya Syria. Hiyo earthquake ambayo imetokea, vipimo ambavyo vimetumika katika kupima muda wa earthquake wanasema haijafika hata kiasi cha dakika moja. Tunafahamia hata dakika hii, hata dakika moja haikufika. Nasema imetumia kiasi cha sekunde 38 mpaka 40 sekunde, thawani hizo 48 38 thania, hizo ni sekunde tu. Naangalia namna watu walivyokufa na watu walivyoangamia. Haya, iftaridhi ingechukua dakika 10. Tayib, ingechukua dakika 10 ingekuwa hali gani? Kwa muda mwingine watu huwa wanasikia kwamba kumetokea ihtizazi katika ardhi, tetemeko la ardhi, lakini ukija kupima unakuta ni sekunde 7. Sekunde ngapi? 7. Na hizo sekunde 7 watu washapoteza uhai, majumba yameshavunjika. Nakumbuka hata hapa Mombasa miaka kama mingapi imepita ilitokea, eh? Kumbuka katika clip kuna mtu mmoja alishuka katika gorofa maeneo ya Ganjoni huko, shuka mbio katika gorofa, akifika chini gorofa kama ya 8 kufika chini, kishafika chini ndiye anakumbuka ameacha simu. Yani ndio kwenye clip watu wanarekodiwa hivi, oh, nimeacha simu yangu, mwingine oh, si nimeacha miwani yangu, mwingine si nimeacha nini. Ndani ya huo muda mtu ameshuka kutoka gorofa ya 7 mpaka ashafika chini. Lakini kama ingekuwa sio hiyo tetemeko, ukimwambia tumia muda huu ambao umeshuka kufika chini, anakwambia siwezi, anakwambia siwezi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba uwezo huo anao. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kwa hiyo darasa letu tunaishia hapa. Ma kana min tawfiqin fa min Allah, ma kana min khata'in au sahwin au nisyanin faminni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu bari.